خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، إلى آخر الآية. Suratul Mu'minun aya 5 ila 7. Ndugu Waislamu katika imani, leo naanza moja kwa moja kwa sababu kuna mada adhimu, mada kubwa. Nimekuja na silaha mbili, lakini tutafanya mukhtasari. Mada yetu ni mada ya jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyama, oweni wanawake walio na urembo, wanaojua mapenzi, wanawake ambao wanajua mapenzi, wanaodari wa mapenzi. Maulamaa wametafsiri mapenzi haya si mambo ya kizungu na udhania wewe, ni mapenzi wanajua kukirimu mume anapotoka kazini, watumia lugha nzuri, lugha adhimu, lugha nzuri, mufti ya kukaribisha mke wake, mume wake nyumbani, yamtolea begi kwenye mgongo, yamwambia pole na kazi. Hiyo ni mapenzi tayari, sio yale unadhania kichwa chako. Oweni wanawake kama wao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasifu wanawake wa Ansar, wanawake wale wa Madina, anasema wana hodari wa kubembeleza waume zao, na pia wanajua kuishi na watoto, na pia wanapoweza hawawachi talaka ovyo ovyo. Kwa hivyo wanasifu mambo yaliyoko katika jamii, hususan katika wanawake. Oweni wanawake wanaojua mapenzi na pia vile vile wanazaana, wadud alwalud, wanazaa, wana mbegu ya kuzaa. Upata mwanamke anaweka kidhibiti mwendo kwenye mkono wake, speed governor, ya kumsitisha kuzaa miaka 10. Na Mtume anatuhimiza tu watu waoe wanawake wenye kuzaa, tena wanawake wanaojua mapenzi, kuimeleza waume zao, lugha nzuri. Watu wema waliopita, wanawake walikuwa wakihusia waume zao kwenye nyumba, anawaambia kwamba ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala tut'imna alharama, basi usitulishe haramu na kwenda kupiga mishemishe zako kazi zako. Fa inna nasbiru ala aljui, kwamba sisi tunaweza kuwa na subira kusubiri na kuvumilia kwenye njaa, wala nasbiru ala jahannam, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia ndani ya moto wa jahannam kwa kutulisha haramu. Yaani mke yuwamsemesha mume wake anapotoka kwenda kazini, tulishe halali mume wangu au mume wetu au mtu ambaye tunatulinda katika boma hili, usitulishe haramu. Tunaweza kuwa na uvumilivu ndani ya njaa, lakini hatuwezi kuvumilia kwenye jahannam. Wanawake wa leo wako vipi? Akwambia leo ni Ijumaa, lazima tule biriani hapa, tujui utapata wapi, upate kwa kuiba, upate haramu, hatutaki kujua. Biriani leo, kana kwamba biriani imekuwa Ijumaa ni wajibu. Ukimlisha omena inakuwa na mizogo ndani ya nyumba. Si mada yangu hiyo. Mada yetu leo tutakazungumzia maadili mbovu ambao wanawake wako nayo katika jamii leo. Nikisema msikiti huu unaitwa Isa bin Mariam, inaleta Fahamu fulani kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba hata mawaidha haya yanawahusu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza siku ya Kiyama, ma salakakum fi saqar, ni lipi iliyotia ndani ya moto wa saqar? Wote wanajibu kwa mpigo wakisema lam nakum minal musallin. Kwa hivyo hapo unauza avocado yako, swala inatakiwa uswali, ukubali hii umma Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Mtume alayhi salam ila kuwa mkombozi kwa dunia nzima. Hakuna Atieno, hakuna Okoth, hakuna Ismail, wote itakiwa Waislamu. Hakuna Muhindi wala Mwarabu, wala hakuna Mjaluo wala Mluya, wala hakuna Mganda wala Mtanzania, wote watakiwa wawe Waislamu, kwa kuwa ni mtume wa mwisho. La nabii baadi, hakuna mtume yote atakayeletwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In shi'ta am abaita, utake au ukatae, ndio mtume wa mwisho. Ndugu Waislamu, madili mbovu iliyowezeshwa katika dunia hii bila watu kujua dini yao ni kitu kinachoitwa kwa Kiarabu asihaq. Asihaq ni kusagana, wanawake kufanya tendo la ndoa wenyewe kwa wenyewe. Kinyume chake ni nini? Ni alliwat, ni wanaume kuweza kupandana kama wanyama. Mmoja katika ulama wanasema kama sio aya kushuka kukanusha mambo ya kaumu Lut, LGBTQ, hangeamini kwamba jambo hili liko duniani lafanywa. Hata mbuzi beberu hawezi panda mbuzi beberu mwenzie, lakini wanadamu wanapandana. Hiyo ni kwa wanaume, bado si mada yetu leo, lakini leo tunazungumzia kuhusu kusagana, kwa kuwa Mtume ametumiza tuoe wanawake wenye kuzaa, lakini hao wana boycott, wanakataa, wanagoma, wanasema mimi sitaki kuolewa. Kazi yake ni kuenda kwa Aisha au Atieno au Okoth, ndio anafanyia vituko. Rafiki yangu mmoja ananiambia story, anambia alikuwa na mke mmoja, mwisho wa siku akaongeza mke wa pili ili vituko vya mke wa kwanza viishe. Anasema dawa ya mke ni mke mwenzie, anakusumbua na mwongezea mwingine. Kwa hivyo hapa nyumbani itakuwa na competition, mashindano, nani ambaye atakuja kusifiwa. Sasa alimuongeza wa pili ili at least kidogo ule wa pole, ule wa kwanza awe na upole na utulivu. Tena ikawa wawili wote wakafanya urafiki, wanapendana, wanatembea pamoja, waenda sokoni pamoja. Huyo bwana akashuka asema, ah, haya ni mapenzi gani? Sijai kuona mke bado mgeni, lakini umekuwa na usuhuba kiasi hichi. Mwisho wa siku akifanya uchunguzi, anakuja kupata kwamba wanawake hawa wana urafiki mpaka wanaoga pamoja, kitu ambacho watu hawajawahi kujua. Mtume alayhi salam anasema la yandhuru rajulu aurata rajuli, mume asiangalie uchi wa mwenzie. Kwa wale ambao wanaoga kwenye mto, watu wakipita na gari, anasugua mguu, hata nishika hapa, yeye anaona raha na hajajua kwamba yeye yuko aura uchi, na Mtume amekataza. Ndio wale wao wanachukua watoto wao wanapeleka kwenye shule za mabweni, hawana maadili, mwisho wanaanza kuchoma maskuli tu kwa sababu maadili hamna. Mtu anakwambia chukua pesa fulani, leta watoto fulani wafanye mapenzi ya jinsia moja ya wanawake. Mada hii nafikiri mara ya kwanza mnaisikia katika hii mji wa Kisumu. Wanawake wanafanya vituko hapa Kisumu kwenye mtaa fulani, sitaji kwa sababu nikitaja maisha yangu iko hatarini. Wanapigia debe kuweza kurai baadhi ya wasichana wenzio wanaopeleka pale. Ukipeleka, nikienda skuli juzi hapa, kwa sababu mimi bado nasoma, mwalimu anatuambia kuna msichana alikuwa akisoma sehemu fulani na anapiga debe kuingiza wasichana wengine katika hizi tabia mbovu mbovu katika mji wetu huu. Yasemekana akipeleka msichana mmoja anapewa 300,000, 300,000. Hujaenda kazi, hujabembeleza muhindi akupati kazi, lakini wewe unapata 300,000, 300,000, umekaa nyumbani. Utafanya kazi? Lazima utafanya hiyo kazi tu. Msichana mmoja, na yule aliyepelekwa akifanya introduction, kueleza jina lake, atoka wapi, yeye ni nani, kabila gani, atoka mashambani wapi, anapewa 50,000. Mambo haya yanaendelea katika mtaa wetu, wanawake wameboycott. Unapata mtoto wa kike ameshamaliza form 4, amekaa nyumbani, mbona huolewi? Ah, mimi sitaki kuolewa. Ameshajazwa pampu za fikra mbovu kwamba kuolewa huko utaenda kuzaa, tumbo lako litashuka, maziwa yako yatashuka, utakosa fashion, kwa hivyo utaishi na mimi bila kuzaa. Anampa hela tu. Sisi Waislamu, wazazi wetu, kuna baadhi ya watoto wetu pia wako kwa hiyo fikra, wako tu na watu wamenyamaza tu, Na munkar ikikuja na watu wamenyamaza, inakuja adhabu ya ummul jamii, adhabu inachukua kila mtu, mwema na muovu, yote naingia ndani. Kwa hivyo wale msichana afanya bidii kupeleka wasichana wenzie, anapewa 300,000 kwa kupeleka mtu mmoja, na yule mwingine aliyepelekwa introduction kujielezea tu maisha yako na wewe unasoma wapi na wapi na wapi, 50,000 unayo. Iko Kisumu ama hakuna? Iko. Pengine labda utaka kujua zaidi unifuate baada ya swala. Ndugu zangu Waislamu, ili jambo liliharamishwa kabla hatujazaliwa, wanawake kupandana wenyewe kwa wenyewe, kufanyana, kusagana. Mtume amesema oweni wanawake wenye kuzaa, tena wanajua wana hodari wa mapenzi. Sasa wewe unaenda kuenda kwa mwanamke mwenzio, unasema kwamba huyu ndio mwenzangu, unapata mtoto anakuja na malaptop manini, kumbe amepewa na msichana mwenzie. Kwa sababu akija akasema msichana mwenzangu mwingine ni rafiki yangu, hautakuwa na shaka, huyu msichana mwenzake tuko na tatizo gani? Kumbe anamfanyia vituko vingine vya ajabu. Kesho anachukua kiberiti anachoma wenzake, kwa sababu amekuwa na fikra za kishetani. Ndugu zangu Waislamu, asihaq wanasema almaana wa taarif, kuelezea maana ya sihaq, kusagana nini na ilianza nchi gani. Kuna watu, sisi Waislamu tuko na mila yetu. Mila yetu ni gani? Wattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Ibrahima iliyo safi, haina shirk ndani, mila desturi ya Ibrahim. Na ndio Mtume alayhi salam pia alimwambia fuata mila ya Ibrahim. Lakini sisi tuwafuata wazungu, tuwafuata Waingereza, fikra zao. Mtu anaoa mwazie, mwanaume mwenzie, na mtu anaoa mwanamke mwenzie, mpaka anafanya harusi za lesbian. Nairobi hapa imefanyika, mwanamke anaoa mwenzie. Sasa unashangaa, laysa dhakar kal untha, mwanamke au sawa kama mwanaume. Leo huyu ameolewa na mwanamke mwenzie, atamfanyia nini? Atamfanyia nini? Hebu sikia leo mara ya kwanza hii fikra ilitoka nchi gani, na walikuwa wamelianzisha kwa sababu ya kitu gani? Lesbian, kama mtu hajanielewa, mwanamke anapanda mwanamke mwenzie, iko Kisumu. Na wengi leo, hebu pata wanawake watano, uliza nani ako tayari kuolewa, wengi wasema mimi sitaki kuolewa. Hutaki kuolewa, maana yake aksu dhalik, kinyume cha kutolewa ni kukaa mpweke au kufanya vitendo hivi vichafu ambavyo vimekuja ulimwenguni leo. Wanasema maelezo, huwa tawajjuhu jinsiyi tanjadhibu fihi almar'atu atifiyan au jasadiyan au jasad bilmar'ati, ni mwanamke kuelekea wakawa jinsia moja au jinsia moja, mke kwa mke, mume kwa mume, wapandana, wafanya vituko vya ajabu. Zamani fikra hii ilikuwa hakuna, leo mbona iko? Ni kusoma too much. Mtoto wangu yuko university, una raha tu, ujue anafanya vitu gani pale. Kesho anachoma wenzie, kwa sababu fikra ako nayo za shetani. Allah ameumba mwanaume kivyake, mwanamke kivyake. Imefika kiwango chaka mpaka mzungu anafanya operation na anachukua kidude cha mwanamke anaweka kwa mwanaume, anasema huyu ni mwanamke. Sasa jamani, jamani, majaala Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika umbile nzuri, alafu unapata mtu anapopandwa pandwa ovyo ovyo, yeye ni mwanaume anaanza kuwa na jinsia za kike, laini laini, sauti mbaya mbaya, mara anataka kutembea kama mwanamke. Kuna mmoja mpaka alikuwa anatembea na mkoba wa mwanamke amebeba, na ni mwanaume. Na Mtume amesema laana Allahu rajula yati imra'ata fi duburiha, Mwenyezi Mungu amelaani mwanaume yeyote ambaye anamuendea mwanamke kinyume na maumbile. Wapo wekundu macho wanataka kuiga wazungu, wanafanya wake zao vituko, mtu anamla mwanamke kama samaki, akishiba pande moja yampindua. Na mwanamke pia yuko raha, amemwambia kwamba nitakununulia gari, atakununulia gari, umakinishe nafsi yako kwake yeye mara moja, itakuwa ni desturi, kwa sababu umeanza mwenyewe. Kwa hiyo hii ni jinsia moja baina ya mwanamke kwa mwanamke, tendo hili ni haramu. Wa yu'rafu fi baadhi athaqafat biismi almuthliya an-nisaiya, sehemu nyingine wanaita hivyo, ni mwanamke anaoa mwenzie au anafanyia vituko ajabu. Mtu anadhania mema, anamuona mwanamke au msichana, mashallah, imraatun afifa, huyu mwanamke ambaye amejilinda katika idhamu yake, ana heshima zake. Kumbe kuna fulani unamwacha mwanamke mwenzie nyumbani, wanazungumza mambo ya vyama. Kumbe ukitoka hivi kuna vituko vinaendelea. Hata na ajabu unaweza kushangaa mwanamke mwenzie bwana, kumbe wamesoma kwa internet, kumbe wamesoma kwenye mitandao, kumbe wamejua kwa fikra za watu fulani, na sio thaqafatul islamia, Si maadili ya Kiislamu mwanamke kuenda na mwanamke wenzie, hii ni haramu. Kama ilivyoharamishwa kuangalia uchi wa mwenzie utupu macho hivi ni haramu, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, isipokuwa mume wako wa halali peke yake, illa ala azwajihim, peke yake wanaume ambao wameoa katika halali. Aslu kalima yaudu almustalah lesbian ila jazirati Lesbos alyunaniya. Hili jambo lilianza Greece. Kulikuwa na kijiji kinaitwa Lesbos, ndio maana imetokea lesbian. Lesbos, lesbian, ndio Waarabu wakaita hivyo. Ilikuwa imeanza kitambo sana na ikaanza polepole, wanafanyia advertisement, wanaleta pesa nyingi, mpaka Waafrika wenzetu wanaweka kongamano ya kuandamana kwamba we have our rights, tuna haki zetu sisi, tunatakiwa kila ambacho nafsi yangu inataka waniache nifanye. Waliyadhu billah. Al-urfu ma'mulu bihi idha warad, urfu ni desturi inafanya kazi kama imekuja urfu, desturi ikiwa haijapingana na Qur'ani na Sunna. Mambo ya kuendana wanaume kwenyewe kwenyewe, mambo ya wanawake wenyewe kwenyewe, ilikuwa desturi haipo. Hata wanyama wallahi, weka kwenye zizi wanyama wawili wa kiume, beberu hawezi pata beberu hapa na mwenzie, lakini unapata wanaume anasema kwa huyu ndio mwenzangu, watembea pamoja, wapiga stori pamoja, mpaka wapaka rangi nyeupe kundu kwa mdomo kama mwanamke anavyopanga paka amekuwa mwanamke. Na wako kwenye kijiji chetu, wako kana sisi, wala na wao tuwaajiri kazi, tuwajua vitendo vyao wanavyofanya bila kukemea. Sasa huyu ameshakuwa na vituko vyake, mwachie. Ukienda kusema atasema unamchukia. Fala khilafa baina ulama fi hurmati istihaq, hakuna tofauti baina maulama katika kuharamisha usagaji au kusagana wanawake wenyewe kwa wenyewe, ndio tunazungumzia hiyo. Wanaume ni baadaye, kwa sababu pia tunayo mpaka kwa wake zetu, na Mwenyezi Mungu hawafichi chochote. Siku mwanamke anaenda kujifungua kwenye hospitali ya maajabu, manasi wampiga wamkemea, mimi nikutuma kwenda kufanya vituko hivi, make apush asukuma yule mtoto wake, badala atoke mtoto inatoka kinyesi, kinyesi yatoka nyuma, because Allah ameweka kinofu cha nyama kwenye kiwiliwili cha mwanamke au mwanaume, anapoenda haja kinajifunga, inamsaidia kusukuma haja. Ndio maana unaenda chooni upata haja ni ngumu, lakini pale kwenye sehemu ya siri ya nyuma inajifunga, inakusaidia kusukuma. Lakini sasa iko open, unasukuma mtoto atoka kinyesi tu, kwa sababu mtu ameenda kinyume na sheria. Unafanya mke wako maskini. Wa atuhunna min haythu amarakumullah, waendeni wake zetu au wake zenu pale ambapo amewaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atuhunna min haythu amarakumullah, waendeni wake zenu pale ambapo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Kuendea wake zenu katika sehemu baada ya toa budhur, matunda na mbegu nzuri natoka pale, watoto auladu salihin. Kwa hivyo hii ni haramu, bal addahu kathiru minhum min alkabair, bali maulama wengi wameiweka kwenye group, kwenye kipengele cha min alkabair, madhambi makubwa makubwa. Madhambi imegawanyika mara mbili, kuna madhambi makubwa makubwa na ndogo ndogo. Makubwa makubwa yastahiqu tauba, madhambi makubwa lazima ufanye tauba kwa Allah, lakini madogo madogo, innal hasanati yudhhibna sayiat, kama matendo mabaya, ukifanya mazuri baada ya kufanya mabaya yale madogo madogo madhambi yanafutika, lakini haya makubwa lazima mtu afanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni madhambi makubwa kwa mwanamke kwenda na mwenzake, hawataki kuolewa. Wamefanya siku hizi kuolewa wasichana ni ngumu sana, wataka mahari ngapi? Ah, mimi sitaki, sijisikii kuolewa. Ajisikii kuolewa wakati sheria imesema. Angalia Uislamu vile dini nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto akibaleghe, wafarriqu bainahuma fil madaji'i, watengwe kwenye vitanda. Akibalege mtoto wa kiume wasilale na mwanaume mwenzie, ila tu labda pengine uwezo wa mtu ni duni, walale kwenye kitanda kimoja, lakini shuka ni tofauti, moja angalia huku, moja angalia huku, kwa sababu hali ya nidhamu ya maisha iko duni. Lakini una uwezo, kila mtu alale kivyake. Kwa nini Mtume amesema hivyo? Hata wa kike pia hivyo hivyo, wafarriqu bainahuma fil madaji, mwatenge katika vitanda baada ya kubaleghe. Maanake ashajua kinachofanywa na wakubwa. Hujawahi kulala usiku, kuna mama ya watoto, lakini wasikia mtoto anaamka usiku, baba maji ya kunywa, saa 7:30 usiku mtoto anataka maji ya kunywa, hana malaria wala chochote.
Maanake halali fikra yake kuwa wanafanya nini hao, wamejifunga mlango peke yao. Wafarriqu bainahuma. Ukienda mashambani hapa Nyanza unapata mtoto akishakuwa mkubwa anajenga nyumba inaitwa Simba. Hii nyumba ni yake tena anawekwa mbali na wazazi, mbali huko. Kwa nini? Kwa hivyo mila wanajua kwamba tayari ashakuwa, ashaanza kujua vinavyofanywa na wakubwa. Wafarriqu bainahuma fil madaji'i, waweze kuwatenga katika vitanda wanavyolala watoto baada ya kubalehe. Leo tunawacha pamoja ndio wanasagana, leo tunawacha pamoja ndio wanapandana mume kwa mume kwenye maskuli mapotovu wa akhlaq na tabia imepotea, watu hawana tabia. Mmoja ananihadithia, ni mtoto wa kike, anaambia shekhe, tulikuwa nasoma na watu wasiokuwa na maadili. Mmoja anatoka kwenye bafu akiwa vile vile amezaliwa, anakimbia kuingia kwenye blanketi yake. Hata mwalimu wa kiume haji mpaka abisha apige pige abishabishe mlango ndio watu wajitayarishe. Hebu niambie, wakati umeharamishwa kwa kuangalia mwezio kama hana nguo, na huyo ametoka kwenye bafu hana nguo yoyote, unafikiri akhlaq gani yako nayo pale? Na unapoambiwa jamani, chukua mtoto wako mpeleke kwenye maadili mema aweze kusoma hata alif bete, unasema ah, mimi namrusha kwenye mpaka anapeleka kwenye Catholic University. Catholic, hata kumwambia huwa anaenda kuswali kwenye Jumaa kidogo hii swala, hawezi kukubali kukupatia mtoto wako hata prayer room ya mtu kuswalia, anamkazia maisha, na huko ndo mtu anaona murtahul qalb, moyo wake umetulia kabisa. Kwa hivyo hii imetoka Yunani, Greeki. Hii ni fikra ilikuwa kwenye kijiji inaitwa Lesbos, na walikuwa mara nyingi wanatoa mashairi na kuleta mapenzi, mapenzi ya kike, na mara nyingi wakaanza kufanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe, baadhi ya wanawake kwa wanawake. Hiyo wanaume ni kawaida, ni maji ya kunywa kwao. Ndugu Waislamu, wanasema hivi, ikiwa ushafahamu jambo hilo laenda muda muda unaenda haraka, subhanallah. Bal adahu kathiru minhu min alkabair wala yahilu lilmar'a fi'lu, si halali kwa mwanamke kufanya mapenzi na mwanamke mwenzie. Walwajibu ala zawjiha, jambo la lazima kwa mume wake akishajua siri hii, au waliyiha, au mzazi wake wa kiume au wa kike, man'uha minhu, kumkataza jambo hili, duna ay tawaqquf au taraddud, bila kusimama au kuacha au kukuwa na shaka katika jambo hili. Lakini kuna watu wanapigia debe, wanaleta pesa, wanadhamini watu, wanafanya kongamano mbalimbali ili watu wazidi kufanya jambo hili. Wanasema ni human right, waliyadhu billah. Human right inaweza kuwa kwa mtu kupanda mwenzie, na Allah amesema oeni wanawake ambao ni jinsia ambao wamezaliwa kutokana na nyinyi, kama Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ametuumba kwa jinsia moja. Jinsia moja vipi? Mwanaume ametolewa kwanza Adam, mwishowe Hawa ametolewa kwenye ribs zake. Ndio hiyo aya inakusudia. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize haraka kwa sababu ya muda. Muda akiisha tutamaliza wiki ijayo inshallah, siku nyingine. Annahu qad thabata fil Qur'an wa sunnah, imethibiti kwa Qur'an tukufu na sunna za Mtume alayhi salam, tahrimuhu, kuharamisha kusagana bila kuficha, kwa sababu siku hizi mambo ya kawaida. Wa alayhi ajma ahlu alilm kama sabaqa, maulama wote wamefikiana kwa kauli moja kwamba jambo hili ni haramu. Ama dalil, dalili ambayo inathibitisha jambo hili Alquran, qauluhu taala, Allah anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale watu ambao kwa tupu zao wanahifadhi. Kuhifadhi maana dhalika haionekani isipokuwa kwa mtu wako wa halali. Kuhifadhi maana yake usiitoe kwa mtu ambao kwamba hastahili kuiona. Wanahifadhi tupu zao walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim, wale ambao wanastahili kuona tupu zao waume zao, au mamalakat aimanuhum, au vijakazi wale ambao ni halali kuwaoa, fa innahum ghairu malumin, basi katika jambo hilo hawatakuwa na lawama yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu amehifadhi tupu lake kwenye jilbabu yake, lakini mwanamke mwingine anaenda kumvumua au na kumvua na kumfanya vituko vituko. Hii ni haramu kwa aya hii. Kwa hivyo yeyote anakuuliza kwamba nipe aya kwa Qur'ani kwamba kusagana ni haramu, mpe aya hii. Na hii aya pia inaharamisha kufanya nini? Istimna, kupiga ponyeto, masturbation pia inaharamishwa na aya hii. Kama maulama wote wamefikiana kwamba haifai kijana ambaye hajaoa kuweza kuingia bafuni na kutumia masabuni sabuni na kusikia ile raha inayosikiwa na mtu ambaye ameoa. Kuwa na uvumilivu, kama Mtume anasema ya mashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kikundi cha mabarobaro, atakayeweza kwenu nyinyi kuoa basi aoe. Waman lam yastati fa alayhi bisiyam, na yule ambaye kwamba hawezi kuoa Basi afunge saumu. Ile saumu inakata shahwa. Angalia Ramadhani, wewe ufikiri chochote, unafikiria tu iftari itafika wakati gani, ufikiri chochote cha nje. Kwa hivyo funga kama hauwezi, kwa sababu hauna uwezo wa kuoa, ima wewe ni maradhi ama wewe hauna hela ya kuoa, unafunga. Ndugu zangu Waislamu, ama sunna, hadithi imekuja kwa rawahu Tabrani fil Kabir wa Abu Ya'la wa hasanahu As-Suyuti an Wathili an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala as-sihaqu baina an-nisa zina bainahunna. Hadithi hii kuna khilaf baina ulama, kuna wengine wamesema ni sahih, wengine wamesema sio sahih, wengine wamesema ni hasan baina maulama, lakini alhasil jambo hili maulama wote wamefikiana kwa kauli moja kama ni haramu kwa mwanamke kufanya vituko hivi kwa mwanamke mwenzie, kwa sababu sio jambo la kisawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maadili yetu tusitaki kusema Waafrika, nasema Waislamu. Mila yetu na desturi yetu ni mila ya Ibrahim, na Ibrahim kana harifa muslima, alikuwa ni mtu ambaye anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa Muislamu. Ndio tumwambia tufuate. Leo nikaambiwa Nyanza hapa mila yao ni nini? Wanafuata mila na desturi waliokula kihapo na walikula tambiko kwenye Gotramogi. Kwa hivyo mambo yao wanasema Gotramogi tulifanya hivi na hivi, ndio mila yao. Lakini sisi Waislamu tunafuata mila ya Ibrahim. Je, Ibrahim aliambiwa mtume pia baada kuja nyuma yake Ibrahim afuate mila ya Ibrahim pia hivyo hivyo. Je, mila hii ilikuwepo wakati ule? Bali ilikuja mitume wengi. Vituko hivi vimeanza katika kaumu Lot kufanya vituko hivi, na hii nyingine imekuja baadaye. Wagiriki hawa wazungu ndio wameanzisha mambo haya kwenye kijiji inaitwa Lesbos, katika vituko hivi kuweza kufanya baina watu na kuadvertise na kuweza kuleta mashairi ya kupendekeza wanawake na mapenzi na wanawake, na ikaendelea hivyo mpaka leo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, akipatikana mwanamke ambaye anafanya vituko hivi vya kusaga wanawake, amesoma kwa mtandao, amejua kutoka kwa watu, watu wamempatia pesa weza kupiga panya debe au kupigia debe jambo hili, wapewe 100,000, 300,000, na ule ambaye anaingia alipata 50,000. Hii ni dunia peke yake. Wal akhiratu khairu laka min al-ula. Mwenyezi Mungu ameita dunia ni ula ya kwanza na akhira ni bora zaidi. Ili jambo ni haramu, inazuia watoto wa kike kuolewa. Sasa hivi hawataki kuolewa kwa sababu kuna kitu kingine wanafanyiwa wao, ile raha ambayo wanatakana wapewe na waume ambao wanaoa na starehe ile istimtaa hawapati, ama haona haja. Mtu anakwambia kwamba ina haja gani ende uzae watoto wengi kama panya? Ina haja gani ende kuzaa watoto tumbo lako la shuka? Ina haja gani ende kuzaa watoto wengi maziwa yako yanashuka? Basi hili jambo la kufanyia na kulipa na kufanyia, utasikia ile ile ambayo unapewa na wanaume ungeisikia hapa, lakini hauwezi kusikia kama vile mwanaume amekuoa kisheria. Mwanaume akule kisheria, Mwenyezi Mungu anasema watu ambao wanaolewa wanapata kitu inaitwa raha, wanapata raha, wanapata starehe, wanapata utulivu wa moyo. Unakaa na mume wako mnajadiliana mambo. Huyu mwanamke amekuiba, kilichoibwa haina raha. Sheria inasema ukipata mwanamke kama huyu, nikimalizia, wadhahaba baadhi ulama wanasema alhaddu ni kile mipaka, yana mtu kama mwizi amepatikana anakatwa mkono, sheria ya Kiislamu. Je, huyu mwanamke anafanya vipi? Ajma alfuqaha ala annahu la yujabu hadda zina alshar'i. Maulama wameafikiana kwamba mwanamke amepatikana, mtoto wako wa kike amepatikana, hatapewa punishment kama ya zina. Nam warajm, kupigwa kwa mtu amezini, kama hajaoa anachapwa fimbo, na kama ameoa anapakwa pigwa mawe kwa sheria, sio hapa wala ukisijie jamii ya mosque kama shekhe atufanyie wewe amezini, la, mimi siwezi. Kiongozi wa Kiislamu ambaye anachaguliwa na Waislamu, liadami wujudi ilaj, kwa sababu si zina, kwa sababu haijapatikana ule mwingiliano. Mwingiliano, maulama wanatoa mfano nani kuingiza kalamu kwenye chupa ya wino, wazee wanaelewa.
Ile chupa ya wino iko pale, kalamu inakuja naingia chupa ya wino. Sasa ile kitendo unafanya, lakini chupa ya wino ile ya ambayo ya wa pili haingii kalamu ndani, kwa hivyo haiwezi kupatikana haji. Haji ni kule kupewa punishment ile kukatwa mkono au kuchapwa au kuwekwa kwenye shimo na kupigwa mawe. Kwa hivyo hiyo haipatikani. Ya pili akipatikana aluquba, punishment, adhabu yake mwanamke huyu yuaqabu ala ta'zir au yuaqabu fi'luhu bita'zir, anapewa punishment kwa kitendo chake. Ta'zir, ta'zir nini? Ta'dib, kupewa punishment au kuadibiwa, kupewa adhabu ghair muqarrar shar'an, lakini adhabu ambayo kiongozi wa dini hapo anaona kwamba amfanyia adhabu gani, kiongozi ndio anaona. Yuqarriruhu alqadhi, ule qadhi ambaye anaongoza watu pale ndio anatoa kiwango kwamba huyu kitendo chake hichi tutamtoa katika kijiji hichi, anaishi Kaloleni, tutamtoa tunampeleka Bandani, anaishi Bandani, tutamtoa tunampeleka Vihiga, tutamtoa anafanya Vihiga, tutamtoa tunampeleka Busia. Kadhi ndiye anaona anamfanyia punishment aina gani, au walii liamri zajaran, anamtolea punishment hiyo kwa kumkomesha. Kwa hivyo hakuna adhabu special ya kumwadhibu ya kisheria ya Kiislamu, lakini yule kiongozi wa Kiislamu ambaye uko pale, mfano labda shekhe yuko pale na huyu shekhe ndio mnamtambua kwamba ni kiongozi wetu hapa, au kadhi yuko hapa ndio mnamtambua kwamba ndio kiongozi wetu, basi huyo mwanamke anafanya vituko hivi na hivi, kadhi anatoa amri, ikiwa yeye ndio mnamtambua ni kiongozi, hakuna ubishano nyingi za kisumu kisumu kwamba huyu si kiongozi wetu, sisi kiongozi wetu ni mtaa fulani, basi huyo huyo ndiye anatoa decision ya kumpatia punishment yule mwanamke ambaye anafanya vituko hivyo, ta'zir, anamtoa anamtupa mtaa mwingine sana mwaka nzima, I don't want to see you here, sitaki kukuona mtaa huu. Akiuliza kwa nini usije mtaa huu, ati shekhe wetu ndiye amenipatia punishment kwa sababu walitutuhumu, walitufumania tukifanya vitendo vibaya. Tukichukua action hii, wewe usichukue adhabu kwako wewe. Hakuna adhabu imekuja katika dalili ya kumpiga panga au kumpiga mawe au kumchapa fimbo, lakini anapewa taadib au ta'zir, anahamishwa katika kile kijiji kwa adhabu ambayo ataona kadhi inamfaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wazazi, haya maudhui nayozungumzia iko wake katika mitaa yetu hapa. Watoto wa kike hawataki kuolewa, wanawake unakuta unakaa na mwanamke wako karibu mwezi mzima hamjaonana, yuko tu, si kwamba anafanya zina wala nne, yeye amekaa tu, unashangaa huyu mwanamke jini au binadamu? Wewe uko na hisia zako, uko nyumbani umejihifadhi vizuri, mtu hajifanyi machafu nje, lakini mke anazaa mimi sitaki. Unashangaa hii sitaki ya nini? Kila siku sitaki. Kumbe ana vituko vyake anafanya ukienda kazini. Chunguza vizuri, mwanamke ambaye hana madili wako na hususan naishi mtaani ambao kwamba watu wamechanganyikana baina ya Waislamu na wengine ambao hawana dini, wanawashawishi na skuli ambao wanapeleka watoto wenu, watu waogope Allah na waweze kuchunguza vizuri, tunapeleka mtoto wangu wapi, mwalimu wake ni nani, mwalimu wake wa kike ni mtu aina gani, naweze kuchunguza. Akija baadhi ya vitu amenunuliwa, uweze kujua kwamba amenunuliwa na nani na nani amepatia ruhusa ya kumnunulia mtoto wangu kitu kama mimi sijatoa authority wewe kumnunulia, ili uwe mzazi ambao kwamba anafanya muraqaba, anafanya kuchunguza chunguza ambao ni kheri, ili tuweze kuishi katika maadili mema. Ndugu zangu Waislamu, samahani sana nimepitisha muda kwa sababu maudhui haya ni muhimu sana. Tutakuja kuleta ya wanaume sasa, wanaume ambao kwamba wanaona kwamba wanawake hawana maana na infection au adhabu au athari ambayo inawapata kwa jamii. Mtu ambaye anampanda mwanaume mwenzie anapata infection gani au anapata athari gani ambayo anampata kama mwanaume? Inshallah Allah atujalie, semi kama ni wiki ijayo, kwa sababu misikiti ni mengi, lakini inshallah tukijaliwa tutarudi hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasallu ala nabiyikum kama amara Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran haythu qala